Na wafanyabiashara wa nafaka na wanaohifadhi mazao ya nafaka. Hatua itakayokuja tutafanya kikao kikubwa cha namna gani ya kufinance mazao sekta ya kilimo. Kuna tatizo kubwa sana la sekta ya fedha kuweza kukopesha sekta ya kilimo. Kwa hiyo hii nao tutakuja kufanya nao majadiliano na tutakutanisha makundi mbalimbali ya wakulima kwa maana ya ushirika na wakulima wote. Lakini mjadala wa hizi siku mbili utakuwa ni wa kujadili changamoto zinazokabili kwenye value chain, kwa sababu ASDP 2 inaongelea mambo kama manne: matumizi ya ardhi, inaongelea masuala ya value addition na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tumezindua katika kipindi cha nane nane, tumezindua program ya insurance itajadiliwa leo. Tumezindua program ya watu kuomba online zile vibali badala ya kuja Dodoma kuomba vibali vya kufanya biashara. Tumezindua program ya kanzidata ya wakulima. Kwa hiyo nchi yetu tunasema tuna wakulima asilimia 70. Ni kina nani hawa? Kwa hiyo lazima tuwe na database ya nchi ambayo inasema Huseni ni mkulima, yuko Nzega, ana shamba la heka 3, anazalisha magunia 2 ya mahindi. And then baada ya hapo itatusaidia sisi kuweza kufanya utafiti na kujua kwa nini huyu mtu ana heka 2 wa Nzega anazalisha gunia 2 na wakati huo kuna mwingine wa heka 2 Nzega hapo hapo anazalisha gunia 5. Kwa hiyo hivi vitu vyote vitajadiliwa. Ndio maana Mheshimiwa Waziri kaeleza, na huu ni forum ya uwazi wafanyabiashara, ndio maana tumealika private sector na sekta ya kilimo inaendeshwa na wafanyabiashara. Kwa hiyo sisi kama wizara tumeamua kuanzisha kongamano hili na tunatarajia kwamba mkutano utakaofuata utatanuka zaidi, tutahusisha Wizara ya Fedha ili kuweza kujua matatizo ya kikodi na matatizo yanayohusu wizara zingine ambazo zinahusiana na masuala ya kilimo. Kwa hiyo huu ni mkutano wa uwazi wa kuweza kujadiliana, na kwa kuwa tunaelekea katika mabadiliko ya sera, tunakusanya maoni kutoka kwa watu wadau wetu wakubwa. Mimi nachotaka nikuulize, wewe unakunywa bia? Kuna mmoja kati yenu anakunywa bia? Sawa, yeyote anayekunywa bia, mmeshawahi kumuuliza TBL kwa nini bia yake anaenda kuuza Kenya? Kwa nini mkulima wa mahindi yeye mahindi yake, yani wakati analima ni yeye na familia yake, lakini yakisha kuwa amevuna yanakuwa ni mali ya umma? Hii ndio shida. Kwa hiyo sisi kama serikali na wizara, msimamo wetu uko wazi kwamba kilimo ni biashara, hatuwezi kuzuia mazao ya kilimo kuweza kufanya biashara. Leo mahindi yametoka shilingi 150, 100 na 200, leo kilo karibu shilingi 600 ukienda mkoa ya Rukwa. Na mimi nitashangaa sana mkulima wa Tanzania leo alioko Sumbawanga, alioko Katavi, alioko wapi, akiuza mahindi yake chini ya shilingi 600. Na nitawashauri waendelee kuyahifadhi. Januari itafika shilingi 1000. Na mimi kwangu kama naibu waziri wa kilimo ni furaha, kwa sababu mkulima wa nchi hii anapokuwa kwenye kipindi cha hasara, hakuna mtu wa sekta nyingine anayewaza kwenda kumsaidia hasara yake. Mfano, hivi karibuni kulikuwa kuna mkutano mkubwa sana wa Shivawata wa kuangalia namna gani wanaweza kawa sehemu na waweze kutoa maoni yao juu ya watu wenye mahitaji maalum kushiriki katika sekta ya kilimo. Wamefanya mkutano nadhani kama wiki moja iliyopita, na sisi kama wizara tunaendelea kumonitor hizi waweze kushiriki, kwa sababu na wenyewe ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo nafasi yao na fursa yao ipo. Hilo la kwanza. La pili, kuhusu pembejeo, kama serikali tumejaribu kuwa na njia mbalimbali na tumezitesti. Mfano, tumeanzisha bulk procurement ya baadhi ya pembejeo, lakini vile vile sasa hivi mtaona kwamba waziri jana ametoa bei elekezi ya mbolea ambayo imeshuka kwa zaidi ya asilimia 17 bei elekezi, na sisi nia yetu ni kupunguza gharama za inputs kwa maana ya mbegu, mbolea na gharama za kuzalisha kilo moja ya zao la kilimo. Hii itatusaidia kuyafanya mazao ya kilimo kuwa na fursa zaidi na kuwa competitive. Mikutano hii ni mikutano ya majadiliano. Sisi tumeamua kama wizara, approach yetu haiwezi kuwa top down, yani kwamba sisi mawaziri na manaibu waziri na serikali tunapanga tu mambo alafu tunayalazimisha kuja kutekeleza kwa wananchi. Tumeamua kuwa ni engagement, kwamba tunajadiliana na wahusika kwenye sekta halafu tunatengeneza maazimio ambayo inakuwa ni guidance ambayo inatuguide wote kufanya kazi.